Masuala ya ukatili wa kijinsia mkoa wa Iringa ni makubwa, tunafahamu. Ni makubwa. Miongoni mwetu hapa tumekuwa tukiongea hapa mara kadhaa kutokana na ishu ambazo zinatokea kule kwenye maeneo yetu na tunasaidiana. Ndugu zangu waheshimiwa, kwenye ile ambayo naongea, kama unajua we unahusika, ujue uko njiani kuja kujibu tuhuma yako. Baadhi yenu mnahusika katika kufanya kesi za ukatili wa kijinsia kwenye ofisi zenu na kuzimaliza. Masuala ya uhakimu nyinyi mliyatoa wapi? Yaani imekuwaje? Na evidence ninazo. Mtoto kalawitiwa, kabakwa, kesi imepelekwa kwa mtendaji, mtendaji unavaa joho la uhakimu na jaji mfawidhi, unaendesha kesi ile, unakata zako pale za nani watu kuandika maelezo, unaandika wewe, mnayo pale umri, miaka, kabila, kazi. Ndugu zangu, hiyo kazi mmeitoa wapi? Mmeitoa wapi? Sasa nataka tu nikupe taarifa, kwa kuwa tunakujua wewe ni mtendaji wa serikali, na kwa kuwa serikali haina mkono mdogo, nimewajua na majina yenu yako pale. Ukisikia umekuja kuchukuliwa kuja kunisaidia kunielezea vizuri, usishangae, leo nimeshakueleza. Kwa hiyo kajiandae kisaikolojia. Mnafanya vikao kule kwenye ofisi zenu, mnawaacha watu waliopata shida wanajadiliana, wanalipana na kesi zinaishia kwenye ofisi zenu. Hatari sana. Watendaji wanafanya hivyo vitu, wale ambao hawana nidhamu wapo na kesi ziko pale kwangu. Nani anawatuma nyinyi? Kesi ya ubakaji na ulawiti ikija kwako wewe, kazi yako ni kuirifaa kwenda kwenye ngazi inayotakiwa kwa ajili ya sheria zingine zinazofuata za juu. Ati wewe ndio unaita kesho saa 3 mje hapa, aliyebakwa, aliyebaka na mzazi sijui na nani, unawakaisha kikao. Mnafanya kwa sababu watu kule wengine uelewa wao ni mdogo, kwa hiyo mnatumia hiyo fursa. Alafu kikitolewa nasikia na wewe pia una gaiwa cha kwako pale cha ofisi, kodi ya kikao. Afadhali leo nimeona, niwapa kabisa taarifa, mkajiandae kisaikolojia. Atakaye kwenda kushindwa leo kulala shauri lake. Ila taarifa ndio hizo, mjipange. Muda sio mrefu mnakuja kunisaidia, kwa sababu nishaanza kupitisha jaramba huko kwenu. Wataalamu wangu wa ndani ambao hamwajui wanaita taarifa na wataniletea na nitawafunga na nyinyi, kwa sababu hatutaki masuala ya ukatili wa kijinsia Iringa. Waheshimiwa, baada ya miaka 10, 15 kutokea leo, tusiko kamatana vizuri, tukapambana kwa pamoja, mkoa wetu utakuwa una kizazi cha vijana wa ajabu sana, kwa sababu kasi ya ulawiti ni kubwa kuliko hata kasi ya ubakaji. Mnafikiri nini ambacho kinaenda kutokea hapa mbele? Ndugu zangu, tushikane kwa pamoja, tusionee aibu wabakaji, walawiti, tusionee aibu. Sio watu hao, sio ndugu hao. Ulijali sio kubaka, sio kubaka. Yaani ni mara 500 watu wanaokwenda pembeni kule kujichua kuliko anayekwenda kubaka mtoto mdogo. Uuaji mkubwa sana ule. Kwa hiyo tukimkamata tukamthibitisha, shughuli yake anaipata pale. Na uzuri sasa hivi kesi zinakimbizwa haraka haraka hapa. Nafikiri wenyewe kila siku mnaona kala maisha 30 katoka wapi Iringa, maisha 30, maisha 30 Iringa. Na nimewaambia mahakimu pale, kila tunayemhukumu atolewe na sura yake kabisa kwenye mitandao. Kila siku si mnaona Jamii Forum tumetoa, ITV wamerusha, TBC wamerusha. Tunawafunga sasa hivi. Hakuna mtu aliyemtume. Watoto lazima wawe salama hawa. Sisi wote hapa tulikuwa watoto. Tusingetunzwa, tusingefika hapa tulipo. Tuwalinde waliopo. Haijalishi mama yake kakwambia we mbaya, usimguse mtoto wake, wewe hakikisha ule mtoto wa jirani anakuwa salama pia. Kwa sababu usalama wa mtoto wa jirani ndio usalama wa mtoto wako. Mbakaji ni kama mwizi. Kama amebaka nyumba ile, kesho atabaka kwako. Hawaaminiki hata kama ni mwanao wa ndani. Juzi kijana kabaka bibi yake, ana miaka 22, kabaka bibi ana nani 70, miaka 70 bibi. Tena sio kabaka, kalawitiwa. Kijana miaka 22. Sasa huyo ni mtu? Anafaa huyo?
Afu kesho utasikia eti kikao kimekaa eti kwa ajili ya kumhurumia, atafungwa miaka mingi huyu jamani, 30 ni mingi, shetani kamuingia. Shetani kamuingia, kwa nini hakwenda kunani ingiliwa yeye? Shetani huyu, shetani yupi? Wanamsingizia shetani, yani shetani Iringa ana mateso kweli. Anashangaa. Yaani yeye mwenyewe anashangaa vitu vinavyofanyika hapa Iringa, yeye mwenyewe haelewi. Mungu nawaambie. Kwa hiyo tusaidiane kwa pamoja. Lakini la mwisho sio kwa umuhimu, Mheshimiwa Mstahiki Meya.